Naam, ni jioni njema mpenzi mtazamaji popote ulipo. Natumai kwamba umeshinda vyema na asante sana kwa kutuchagua ili tukujuze tuliokuandalia hii leo. Kwanza tupate vidokezo. Wamiliki wa mikahawa kupata afueni. Serikali ya Rwanda kupunguza masharti ya korona. Uganda kupiga marufuku madereva wa magari za kubeba mizigo kubeba abiria. Na waziri wa Tanzania Augustine Mahiga aga dunia. Jina langu naitwa Joel Barton, karibu. Wamiliki wa mikahawa na hoteli wamepata afueni kidogo baada ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kutangaza kuwa watatozwa ada kati ya shilingi 2,000 na shilingi 4,000 kwa kila mmoja kwa wafanyikazi wao kupimwa ugonjwa wa COVID-19. Kagwe aliiambia kamati ya bunge kuhusu sheria mbadala Alhamisi kwamba uamuzi wa kupunguza gharama hiyo ya upimaji katika hospitali za umma ulifikiwa baada ya wafanyabiashara hao kulalamikia kuwa hospitali za kibinafsi zinatoza ada za juu za hadi shilingi 10,500 kumpima mtu mmoja. Vilevile, waziri huyo wa afya aliwaambia wabunge kwamba uamuzi wa serikali wa kuruhusu kufungua kwa mikahawa ni kwa lengo la kupunguza athari za COVID-19 kwa uchumi wa nchi hii. Serikali ya Rwanda imepunguza makali ya masharti iliyoweka kama hatua za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona tangu wiki 6 zilizopita. Tangazo hilo la serikali ambalo lilikuwa linasubiriwa sana linasema kwamba kuanzia mwezi huu wa Mei tarehe 4 watu wataruhusiwa kurudi kwenye biashara zao binafsi na za umma, huku kukiwa bado kuna masharti kidogo. Mpaka sasa Rwanda imeripotiwa na wagonjwa wa korona 243 huku maambukizi mapya yakiwa ni watu 84 ambayo yaliripotiwa siku 7 zilizopita. Waziri wa afya nchini humo amesema idadi hiyo ya maambukizi inaongezeka kwa sababu ya kuruhusu madereva wa malori wanaoingia kutoka bandari ya Mombasa na Dar es Salaam, Tanzania. Unaendelea kuipokea Darubini ya Mwaminifu kutoka hapa hapa jijini Nairobi. Serikali ya Uganda imepiga marufuku madereva wa magari ya kubeba mizigo kubeba abiria kwenye magari yao au kulala hotelini au hata kulala katika mabomba ya watu. Hatua hiyo imechukuliwa kudhibiti maambukizi ya korona nchini Uganda. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametoa tangazo hilo baada ya madereva zaidi ya 20 wa magari ya kubeba mizigo kutoka Kenya na Tanzania kupimwa na kuthibitishwa kuambukizwa virusi vya korona. Madereva wote wa magari ya kubebea mizigo wanaoingia Uganda wanapimwa kwa lazima mpakani kubaini iwapo wameambukizwa virusi vya korona. Hatua hiyo imesababisha msongamano mkubwa wa magari ya kubebea mizigo katika mpaka wa Kenya na Uganda.
Waziri wa Haki na Katiba nchini Tanzania Augustine Mahiga ameaga dunia leo asubuhi mjini Dodoma. Katika taarifa ya maandishi kwa taifa, Rais John Magufuli amesema Mahiga ameugua asubuhi ya leo na kuthibitishwa kufa alipowasili katika hospitali mjini humo kwa matibabu. Taarifa hiyo ya Rais Magufuli imesema kwamba Waziri Augustine Mahiga ameugua kwa muda mfupi. Mahiga alikuwa mwana diplomasia kwa muda mrefu, alihudumu kama balozi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa. Katika salamu zake za rambirambi, Rais John Magufuli alimtaja Mahiga kama afisa mchapa kazi na mwenye unyenyekevu. Mahiga alikuwa na umri wa miaka 70 alipoaga dunia.
Marekani. Nasikiaga kwenye redio sijui nini tangazo ile kwa hisani hata Marekani. Hilo tangazo lilikuwa halina maana kama huko huko wakati huo huo mnatupa kitu vile mnavyotaka kutusaidia vitakwama. So our friends have chosen to punish.
Ni hayo tu kwa leo. Jina langu naitwa Joel Barton. Uwe na usiku mwanana.